Born again.
Nimeokoka.
So today we'll be challenging ourselves about
Leo tutakuwa tunasemezana kuhusu
the secret of spiritual teamwork.
siri ya vitu vya rohoni,
Yeah, teamwork.
siri ya vitu ya kufanya umoja wa sirini.
So from the book of Revelation chapter 13,
Kitabu cha Ufunuo 13
verse 1 to 4.
kuanzia mwanzo mpaka 4. Revelation,
Revelation 13.
13, 1.
Ufunuo 13 kuanzia mwanzo hadi 4.
The Bible says,
Biblia inasema
the dragon stood on the shores of the sea, and I saw a beast coming out of the sea. It had 10 horns and 7 heads, with 10 crowns on its horns, and on each head a blasphemous name. Verse 2. The beast I saw resembled a leopard, but had feet like those of bear and mouth like that of a lion. The dragon gave the beast his powers and his throne great authority. Now I'd like us to focus on this part. The dragon gave the beast his powers. Si nyi wote mmeshika hiyo part?
Hafsa, naomba atusomee kwa Kiswahili verse 1.
Oh.
Aha.
Ufunuo 13 mstari wa kwanza. Kisha nikaona mnyama akitoka katika bahari mwenye pembe 10 na kichwa 7, na juu ya pembe zake ana vibembe 10, na juu ya vichwa vyake majina ya makufuru.
Tuendelee.
2. Na yule mnyama aliyemuona alikuwa mfano wa chui, na miguu yake ilikuwa kama miguu ya dubu, na kichwa chake kama kichwa cha simba. Yule joka akampa nguvu zake na kiti chake cha enzi na uwezo mwingi.
Tuendelee ama na Kiswahili?
Achia hapo kwanza.
Aya, sawa.
So, nilikuwa nasema I like us to focus on the part that says the dragon gave the beast his powers.
Dragon akampa mnyama kichwa nguvu zake.
Si nyi wote mmeshika hapo? Si ndio? Mmeshika hapo nyi wote? Verse 3.
Mstari wa 3.
One of the heads of the beast seemed to have had a fatal wound, but the fatal wound had been healed. The whole world was filled with wonders and followed the beast.
Nikaona kimoja cha kichwa cha vichwa vyake kama kwamba kumetiwa jeraha la mauti, na mpigo lake la mauti likapona. Dunia yote ikamstaajabu mnyama yule.
Verse 4. People worshipped the dragon because he had given authority to the beast, and they also worshipped the beast and asked, who is like the beast, who can wage war against it?
Wakamshujudu yule joka kwa sababu alimpa yule mnyama uwezo wake. Nao wakamsujudu yule mnyama wakisema, ni nani afananaye na mnyama huyu? Tena ni nani awezaye kufanya vita naye?
We move to verse 11.
Mstari wa 11.
Then I saw a second beast
Kisha nikaona mnyama mwingine
coming out of the earth.
akipanda juu kutoka katika nchi,
It had 2 horns like a lamb,
naye alikuwa na pembe mbili mfano wa mwana kondoo,
but it spoke like a dragon.
akanena kama joka.
Verse 12.
12.
It exercised all the authority of the first beast on its behalf
Naye atumia uwezo wote wa mnyama yule wa kwanza mbele yake.
and made the earth and its inhabitants worship the first beast,
Naye alifanya dunia na wote wakaao ndani yake wamsujudu mnyama wa kwanza,
whose fatal wound had been healed.
ambaye jeraha lake la mauti lilipona.
That's the word of God.
Hilo ndio neno la Bwana.
Now, when I say spiritual teamwork, hapa like hii beast yote, mmesikia beast, mmesikia dragon. Now, this story is that they were saying at the end of the world,
Hii hadithi inahusu mwisho wa dunia.
this is what is going to happen.
Hivi ndio vile itatendeka.
Sa first tulikuwa na dragon, si ndio? So and then hiyo dragon ikakuja, and then second we had a beast.
Nyoka mkubwa.
The first beast. Now vile the first beast ilikuja, hiyo dragon, it saw that let me give my powers to the beast. Si mnakumbuka nikwambia mshike hiyo part ilikuwa inasema the dragon gave his powers and authority to the beast, si ndio?
Huyu mnyama mkubwa alipeana nguvu zake.
Now, after giving his authority to the beast,
Baada ya kupeana nguvu zake kwa mnyama yule ya kwanza,
rudisha verse 4. Like after mpe, and then people watu wali worship that beast, that first beast, si ndio? And then it says people worshipped the dragon because he had given his authority to the beast.
watu walishujudu yule nyoka mkubwa.
Praise the Lord.
Watu waliabudu huyo nyoka mkubwa maana alikuwa amepeana nguvu zake.
And they also worshipped the beast and asked,
Na hata pia wakaabudu huyo mnyama na kuuliza,
who is like beast? Who is like the beast?
nani ni kama huyo mnyama mkubwa wa kwanza?
And who can wage war against it?
Na nani anaweza pigana kinyume na yeye?
Sasa tuweke in this perspective that hao wote ni shetani, si ndio? Hao wote ni the bad guys, si ndio? Si ndio? And now mtu wa kwanza mbaya alifika earth, sawa? Then wa pili kufika akapea powers zake to the, akapeana kwa huyo wa pili.
Wa kwanza.
Praise God. Si mmeelewa? Now basi mbona huyu wa kwanza angekuwa na hizo authorities mwenyewe aseme I want to rule, mi ndo nataka wani worship, wasi worship wa pili? Mbona hangekuwa selfish? Praise God. But akapeana powers zake to the second beast akijua teamwork, like nikipeana powers zangu to the second beast, huyo second beast aongeze plus powers zenye ako nazo, it's something great. Praise God. Na watu wengi watawa worship. Praise God. And then verse 11 na 12, another second beast ikafika. Sasa wamekuwa watu wabaya watatu, simeshika. Na wa pili vile alifika, ye pia powers zake akapea nani? Powers za beast. So beast ako na powers ya dragon, si ndio? Na huyu ni beast wa pili amefika, akachukua powers zake ya dragon na beast wa kwanza akapea beast wa pili. Praise God. And now wote waka rule over the world, wote wakataka kuworshipiwa, and people worship them. Praise God.
Na watu wakawaabudu.
So what I'm trying to tell us is that
Jambo ninalojaribu kuwaambia ni kwamba
tukiwa na teamwork, we can make it happen.
tukiwa na kazi ya upamoja tunaweza fanya kitu kifanyike.
So we don't have to be selfish.
Tusiwe wa kila mtu kipekee,
Usikuwe, let's say for example, praise and worship,
kwamba wewe ni mwanasifa na ibada.
and then you want to lead 24/7, you want to be like,
Wewe tu ndio unataka uwe kiongozi, hautaki kupeanako wenzako pia waongoze.
if we exercise our powers together, authority yetu sisi wote, it's much greater. Praise God.
Tunapoweka nguvu zetu zote pamoja itakuwa ya nguvu.
Kama shetani, unajua ufikirie like kama shetani anaweza fikiria hizo vitu like yani anajiambia acha nimpe powers zangu, na huyu ni shetani. And you are a Christian, you cannot help your leaders, you cannot give whatever you have to your leaders so that they can lead and then ikuwe kitu kubwa.
Kama shetani anaweza taka asaidie mwenzake wafanye pamoja. Je, na sisi kama Wakristo kwa nini tusifanyie pamoja tuwe na nguvu mingi?
And then verse 9, Revelation chapter 19, verse 19 to 20.
Ufunuo 19
It talks about the downfall of this dragon beasts.
inaongea kuhusu kuanguka kwa huyu mnyama.
Umeona hata kama wote waliunganisha powers zao and their authority together, like God himself defeated all of them.
Mungu akawashinda wote, hata kama waliweka nguvu zao zote pamoja, Mungu aliwashinda.
This shows how our God is great and powerful.
Hii inaonyesha jinsi Mungu wetu ni wa nguvu na mamlaka.
So, like, if we don't have teamwork,
Kama hatuna kazi ya kufanyia pamoja,
all of us will fall.
sisi wote tutaanguka.
Na hata tukiwa na hiyo, you see, as a team, kama like hii ni team ya Zion Temple Nambale, si ndio? If we put our heads together and alafu to make something new, tukienda huko nje tutariwadiwa kama sisi wote, si ndio? Like sisi wote tutapata hiyo sifa. Watakuwa wanasema Zion Temple Nambale ilifanya hii na hii. Praise God.
Amen.
So that is sisi wote tukieka, like if we give our leaders our authority, tunawasaidia kwa giving them, like, you see the
Tutakapokuwa tukifanyia pamoja na tunasaidiana kimawazo na tunasaidia kwamba viongozi wetu tunawapa kazi rahisi wanapotuongoza, tunakubaliana na wao. Tunapoenda huko nje wanasema Nambale Zion Temple, hawatasema fulani na fulani, watasema tu Nambale, na sifa itakuwa kwa sisi wote.
Amen.
Na hata kama if we refuse to give our leaders, like tuwape,
Kazi rahisi.
Humble time.
if we refuse to give, sisi wote tutaanguka. Watasema Zion Temple Nambale nzima ilianguka, si ndio? Hawatasema nani na nani, itakuwa nyinyi wote, like you as a church. Praise God.
Amen.
So challenging us that let us give our powers, let us give our leaders their humble time. Praise God. And sisi wote hatuwezi kuwa leaders. That is one thing we know, si ndio? Hakuna venye sisi wote tutakuwa leaders. We have to choose one person, two people, mnaona? Na as we choose them, we have to give them the ample time. Tunafaa tuwape whatever we have. I know, like, anajua kupreach na yeye ndo pastor wa hii church, si ndio? Since I know how to sing, like, or I know something, naweza msaidia. Praise God. Na once si tumesema tukisaidiana, that power will be great. Mnaona? Au mabeast walipeana hizo powers, and verse 4 ikatuambia like almost everyone worshipped them, si ndio? Yes, and that is the word of God.
Inamaanisha kwamba tutakapokuwa tukifanyia pamoja kama wana Zion Nambale, tutakuwa na nguvu nyingi, maana sisi tutakuwa wakuu. Unapokaa pamoja na tuwe na kiongozi, tusikize kiongozi wetu na tumpe wakati mzuri naye. Hata wewe unaweza kuwa na idea. Sisi wote hatufanani, kila mtu ana talent tofauti. Unaweza kuwa na idea na unataka kuweka kwa pasta wetu, unaweza enda na umwambie pasta, nina hii idea, na itakuwa inatusaidia sisi wote kama Nambale. Tufanye teamwork, tunaomba tufanyie pamoja na tunapeana wakati mzuri. Sikiza mwenzako.
Amen.